Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi, baada ya tokeo la Bwana mwaka C wa Kanisa, tarehe 9 Januari 2025. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 19 hadi sura ya 5 aya ya 4. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 22. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 22. Siku ile Yesu alirudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Waliomshuhudia wote wakiyastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Leo tunapoanza mwaka mpya, tunajikuta tukiwa pamoja na Yesu tumesimama katika sinagogi la mji wa kwao Nazareti. Katika mazingira haya yanayojulikana, Yesu anasoma kitabu cha kukunjwa cha Isaya, akitangaza ujumbe ambao una maana kubwa sana kwa maisha yetu wenyewe. Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Tangazo hili si taarifa tu ya ukweli, bali ni tamko la kusudi. Roho Mtakatifu, Roho yule yule aliyezunguka juu ya maji ya uumbaji, ameshuka juu ya Yesu akimtia nguvu ili kutimiza utume wake wa kimungu. Utume huu ni nini? Ni utume wa huruma, utume wa ukombozi, utume wa matumaini. Yesu ametiwa mafuta ili kuwaletea maskini habari njema, kutangaza kufunguliwa kwa wafungwa, kurudisha kuona kwa vipofu na kuwaweka huru waliokandamizwa. Katika maneno haya tunasikia mwangwi wa ahadi ya Mungu kwa Israeli, ahadi ya mwaka wa neema ya Bwana. Ni mwaka wa neema ya Mungu, wakati ambapo upendo na huruma wa Mwenyezi Mungu humiminwa kwa watu wote. Tunapoanza mwaka huu mpya, tuikubali roho ya ujumbe huu wa kinabii. Tujitahidi kuwa vyombo vya neema vya Mwenyezi Mungu, Tukileta tumaini kwa wasio na tumaini, faraja kwa wale wanaoteseka na uhuru kwa wale wanaokandamizwa. Tumeitwa kuwa kama Yesu, tukijazwa na Roho Mtakatifu, kwenda nje katika ulimwengu na kushiriki habari njema za upendo wa Mwenyezi Mungu. Tumeitwa kuwa na huruma na ukusamehe. Tumeitwa kuteta haki, kusema ukweli kwa mamlaka na kufanya kazi kwa amani. Tukumbuke kwamba mwaka wa kibali cha Bwana sio tukio la kihistoria tu, ni ukweli wa kiroho unaoweza kupatikana katika maisha yetu leo. Kwa kufungua mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu, tunaweza kupokea neema tunayohitaji ili kuishi kama wanafunzi wa kweli wa Kristo. Tunaposafiri katika mwaka huu mpya, tuongozwe na nuru ya Kristo, tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kujazwa upendo wa Mungu. Tuishi kila siku kama mwaka wa neema ya Bwana. Wakati huu wa neema, tuzidi kuwa na rehema na amani. Tafakari hii imeandaliwa kwenu na mimi Frateli Robert Majala wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.